Yeah, it's about time now. Bana, hii ni time ya Bongo Stories na leo nakupitisha katika moja kati ya story ambayo imemake headline sana, lakini pia imekuwa ni story ambayo imezungumziwa sana kuanzia jana usiku mpaka leo. Bana, kama tunavyojua leo ni tarehe 20 ya mwezi Februari 2024. Design kama tunaelekea kukata mwezi wetu huu wa mahaba na makopakopa wa mwezi wa pili wa Valentine. Bana, moja kati ya story ambayo ina trend sana right now, lakini pia moja kati ya story ambayo imeenda viral sana ni story inayowahusu wasanii lakini pia wanasarakasi ambao wana kipaji sana. Hawa ni wanaitwa Ramadhani Brothers. Bana, Ramadhani Brothers ni Watanzania, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala yale ya michezo ya sarakasi, I mean. Sasa usiku wa kuamkia leo tarehe 20 mwezi huu Februari 2024, hawa jamaa Ramadhani Brothers wameibuka washindi wa mashindano ya AGT, nikimaanisha American Got Talent Fantasy League, yalokuwa yani kinyang'anyiro kilichokuwa pale nchini Marekani, na wameibuka washindi. By the way, Ramadhani Brothers wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatuwakilisha vizuri sana kutoka Tanzania, lakini pia wakiwa wanazungumzia watu ambao of course wana vipaji kutoka Tanzania ambao wameanza kuvipambania vipaji vyao since long way, ni hawa Ramadhani Brothers. By the way, haya mashindano ya AGT nikimaanisha American Got Talent Fantasy League rasmi kabisa yalianza 2006. Lengo kubwa ilikuwa ni kuinua vipaji, lakini pia dhamira kubwa ilikuwa ni kusaka vipaji kwa watu mbalimbali nchini Marekani, na baadaye tukaona ikafanyika revolution, ikawa ni worldwide kwamba mtu yote mwenye kipaji across the world anashiriki na baadaye anakuwa included kama ataibuka mshindi. Yeah, sasa Ramadhani Brothers of course walikuwa included last year 2023 na baadaye wakafika mpaka nusu finali wakishika nafasi ya 5, na this time around tumeona jana ilikuwa ndo finali yenyewe sasa, ambapo walikuwa wanashindana na kundi jingine la watu ambao walikuwa wapo included pia.
The AGT Fantasy League champion and the winner of the Fantasy League trophy and $250,000 is
Tumeona wakatangazwa washindi na wameibuka na kinyang'anyiro cha shilingi dola za Kimarekani 250,000. Ukiconvert kibongo bongo inakuwa kama milioni 635. Bana, this is good for the game, lakini pia hii ni good news kwa Tanzania, lakini pia we have proud of them. Sasa imekuwa ni story kubwa sana kama nilivyokuambia, lakini pia imekuwa ni story ambayo of course inaenda kutufungia mwezi huu wa pili wa mwezi wa makopakopa. Ukiangalia toka huu mwezi wa pili umeanza, umekuwa na story nyingi sana, lakini pia story ambayo imekuwa ni kubwa na yenye heshima ambayo imepewa kipaumbele katika vichwa vikubwa vya habari right now, so media za hapa Bongo tu, lakini pia Africa na worldwide, kwa sababu ukiangalia baadhi ya page na baadhi ya media kubwa ulimwenguni, media page kama People ambayo inajihusisha na masuala yale ya celebrities zote, ukipita pale katika ukurasa wao Instagram, People wenyewe wana zaidi ya wafuatiliaji au wana zaidi ya followers milioni 13. Lakini pia page nyingine kubwa ambayo imewaposti hao washikaji ni USA Today. Ukipita katika ukurasa wa Instagram pia the same, wana namba za kutosha tu. Sasa hii imekuwa ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, lakini pia imekuwa ni moja kati ya proud nation ambayo tumeipata sisi as people kutoka Tanzania kwa kuwakilishwa vizuri na hawa jamaa wa Ramadhani Brothers ambao wamefanya poa sana katika mashindano ya AGT, American Got Talent Fantasy League. So this is good for the game, lakini pia ukiangalia moja kati ya compliment ambazo wamezipata pia ni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha Mama Kizimkazi, Rais Samia Suluhu Hassan. Amewapongeza by the way, ukipita katika ukurasa wake wa Instagram pale amewaposti washikaji na amekuwa proud kwa sababu wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatuwakilisha vizuri sana, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania to the next level. That's all. Sasa hii ni Bongo Story, lakini pia time hii nataka nikwambie kitu kimoja tu, wewe ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu hii ya Kilwa Online TV, make sure umesubscribe, lakini pia make sure umeturn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated pale tunapokuwa tunakudondoshia zile interview kali, lakini pia bila kusahau hizi story zote ambazo zina trend na zina make headline katika mitandao yetu ya kijamii. Bana, big shout kwa wanetu Ramadhani Brothers, lakini